Kuna mengi ya kusema hapa town, ila sehemu ni moja tu, na ndiyo stori kubwa. Dalali Mtoto, Mpanda Katavi. Hawa ndio mabingwa na wauzaji wa viwanja, mashamba, kupangisha nyumba, kuuza magari, pikipiki, bajaji na vingine vingi. Unachelewa wapi? Sehemu ni moja, ni hiyo hiyo tu, kwa Dalali Mtoto.
Kwa Dalali Mtoto.
Anafanya kufanikisha kile unachokitaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0742117461 na 0624906067. Tunakwambiaje? Dalali Mtoto ndio.
Baba huyo, baba, baba, baba huyo, baba huyo anapendeza na shati yake.
Kumbe mnaijua eh? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Binafsi niseme ndani ya moyo wangu nimefurahi sana kuwakuta. Na nitumie fursa hii ya kipekee kabisa kuwashukuru sana kwa uvumilivu wenu. Huu ndio moyo wa upendo na moyo wa ukunjufu. Mmetutia moyo hata sisi viongozi wa mkoa kuwa kila mara tuendelee kuja kuja huku. Huku Muze kuna nini? Bonde la Ziwa Rukwa kuna nini? Kifupi tumejionea. Wanasema siku zote unatakiwa ushuhudie jambo na ukutane na changamoto kuliko zile za kwenye simu na za kuambiwa. Zingatiwa. Mimi kwa majina naitwa Alex Philemon, ndiye mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa. Taasisi imekuja ndani ya muda mfupi, lakini imesambaa mkoa mzima mpaka kwenye matawi pia ndani ya muda mfupi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tungepata kibarua kikubwa sana cha kuelimisha taasisi inafanya nini. Lakini namshukuru Mungu, at least mnajua hata kauli mbiu. Sasa sisi tumekuja kuwafungua mjue taasisi ina mlengo upi. Tumeelewana vizuri? Na kama kuna mtu anakuwa hajaelewa ni vizuri pia akaelewa, akauliza swali. Kwa sababu tupo incumbent yote ya mkoa, lakini kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa wilaya. Utakachokisikia hapa ndo kitakuwa kiko hivyo. Tunaelewana vizuri? Samia anatosha, hatoshi? Rukwa tutashinda, tutashinda. Muze safi. Mtowisa safi. Kalumbaleza mpo. Mwimbi mpo. Mfinga. Asante. Basi nimepewa nafasi niweze kujitambulisha. Nao mengi sana ya kusema na nyie. Sisi tuko juu huko. Nyie ndo mna mambo mengi pia ambao mko site. Kwa tuna kila sababu ya kuwa wazi na kusema ukweli ili mwisho wa siku tuongee lugha moja. Kwa sababu wengi pia wamekuwa wakitafsiri tofauti jambo hili. Na hili lazima muamini ni dude kubwa, na mumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa kwa sababu tunaelekea kwenye kazi maalum, au sio? Mko tayari kupiga kazi?
Tupo tayari
Naona mmechangamka changamka. Mamangu ni mwenezi wa kata?
Mimi hapana, mimi ni mwenyekiti.
Ni mwenyekiti.
Ndio, kata ya Mtowisa.
Kata gani? Tumechangamka sana, tumpigie makofi. Tunapozungumzia taasisi ya mtetezi wa mama, kwanza ni lazima tuwe majasiri. Hatuwezi kukuweka uwe mwenyekiti au katibu au mwenezi au mhasibu afu huwezi kujipambanua kumuelezea Mheshimiwa Rais. Huwezi kuzungumzia miradi yake. Na unazungumziaje miradi yake? Ni lazima uwe na takwimu sahihi bila kupotosha, na uwe tayari kupambana kwa hoja, kwa sababu wenzetu wanajitahidi sana kukusanya takwimu, lakini sisi tunafeli kwenye kukusanya takwimu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuelekezana ili tunapoingia site tuwe na uwezo na ujasiri wa kuweza kuzungumza kwa hoja za msingi. Tumeelewana vizuri eh? Naamini tukitoka hapa kila mtu ataenda kufanya kazi kulingana na nafasi yake. Tuko hapa tunajua wengi hamjui majukumu yenu. Mwenyekiti hajui majukumu yake, katibu hajui majukumu yake, mhasibu hajui majukumu. Vile vile mwenezi hajui majukumu yake. Ndio maana tumekuja ili tuelekezane ili sasa twende site tukafanye nini? Tumeelewana vizuri? Baada ya kusema machache, niombe nirudishe kijiti kwa Makamu mwenyekiti wa wilaya aweze kutupa mwongozo. Baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.